Tunaendelea kukusanya maoni katika soko hili la samaki hapa Mwaya, ambapo tumekutana na wafanya biashara tofauti tofauti wa samaki pamoja na biashara zingine hapa katika soko hili. Nipo na mwananchi ambaye nazungumza naye na atatoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo baada ya Dr. Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde la Kilombero. Sasa lengo ni kutaka kujua maoni ya wananchi ni nini juu ya dawa ya 4A9. Na mama, habari?
Salama za kazi.
Salama. Ningependa kufahamu kwanza majina yako.
Naitwa Amina Mohamed Goa,
Ni mkazi wa maeneo gani?
mkazi wa Ifakara Ng'ambolomemo.
Na hapa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Nimekuja kufanya biashara ya samaki.
Na biashara unaionaje kwa ujumla?
Biashara ni ngumu kwa kifupi.
Na ugumu labda unatokea wapi?
Changamoto kubwa mwaka huu mazao hamna. Sisi huwa tunafanya biashara kupitia wakulima, wakilima wakishavuna mazao yao wanauza. Kwa hiyo mwaka huu jua limekuwa kali, mavuno hamna.
Unawashauri nini sasa wakulima ili waweze kupata mazao mengi?
Wakulima waende na wakati, wajaribu kuwahi zile mvua za mwanzo, wajaribu kujitolea kulima pale ili mafanikio yapatikane.
Sawa. Mama, kwa upande wako unafahamu vipi dawa ya 4A9 au unaijua vipi dawa ya 4A9?
49 nimeanza kuisikia ni muda mrefu, nafahamu inasaidia watu wengi wengi waliotumia walitoa maoni kwamba inawasaidia, na ndio maana mpaka leo bado ipo na inasifika na iko juu. Dr. Msigwa.
Kwa baadhi ya watu ambao waliotoa maoni, je, kuna mtu yoyote labda ushawahi kumsikia akilalamika labda kuna madhara yote juu ya dawa ya 4A9?
Hapana, hii sijawahi kusikia, zidi ya kusifia tu. Nimetumia 49 niko vizuri.
Na unamwambia nini sasa Dr. Msigwa kwa hiki ambacho anakifanya?
Dr. Msigwa aendelee kukuza ujuzi wake na aendelee kuzisambaza dawa zake zipatikane sehemu zote, kuwe na vituo vyake ili mtu anapohitaji apate kiwepesi ili aweze kumsaidia, asitumie gharama ndefu labda kufuata Ifakara au wapi, itumike hivyo.
Timu hii inapita, lengo ni kutaka kujua maoni kutoka kwa wananchi. Je, kwa upande wako ushakuona kuna timu yoyote labda ya kutoka hospitali na sehemu zingine ikipita kukusanya maoni kama hivi timu ya Msigwa inavyofanya?
Hapana, hata madokta wa dawa asili wote na wafahamu mimi au nawasikia mimi, sijawahi kuona wakipita mtaani kukusanya maoni. Ni wa kwanza Dr. Msigwa.
Unawashauri nini sasa wananchi, lakini Dr. Msigwa kwa ujumla?
Namshauri Dr. Msigwa huduma zake ziendelee mpaka vijijini kote, aweke vituo na wananchi wajitokeze kwa kasi kutumia dawa zake.
Shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Asante, kazi njema.
Shukrani.